Nenda.
Kutoka jasho mwilini.
Kutoka jasho mwilini. Ukifanya mazoezi hivi. Eh? Jasho ukifanya mazoezi utakuwa na ugonjwa. Kutoka jasho utakuwa na ugonjwa. Ila kushika jasho la mtu mwenye maambukizi ni rahisi na wewe kupata, kwa sababu utabeba lile jasho lenye vimelea hivi vya Marburg. Mwisho wa siku utajigusa nguo, utakula mdomoni, utafanya nini? Sawa jamani? Haya, mvulana mwingine yuko wapi? Ah, wewe ni msichana. Ah, wavulana na wazidi wasichana bwana. Eh?
Kuumwa tumbo.
Piga makofi. Haya, na yule alisema kutoka jasho tumpigie moja. Kuumwa tumbo. Hai, sasa naingia hapa katikati hapa. Jamani, mimi nina upendeleo. Haya, huyu amenyosha sana.
Vidonda vya
Piga makofi. Vidonda vya koo. Jamani, mbona mnanishawishi? Haya.
Kuharisha damu.
Kuharisha damu. Piga makofi. Mniruhusu nije hapa sasa. Sitakuwa napendelea tu jamani. Ehe.
Kutokwa damu sehemu za wazi.
Kutoka damu sehemu za wazi, makofi. Ehe, jamani mlio mbele fanyie mnanishawishi. Haya. Kushika shika vidonda. Utaondokana na nini? Utachukua nini? Maji maji. Mwisho wako utafanya nini? Utapata ugonjwa. Piga makofi. Niko hapa sasa. Anayecheka sana. Haya, karibu.
Kutapika damu.
Utapika damu, piga makofi. Au ndio kwa jibu lako? Aha. Mwili kuchoka, piga makofi. Ehe.
Maumivu ya kichwa.
Maumivu ya kichwa jamani, piga makofi. Ehe. Mrembo wangu hapa.
Kuumwa viungo vya mwili.
Kuumwa viungo vya mwili, makofi. Na misuli eh? Haya, kaka hapo. Vidonda? Haya, vidonda vya koo, piga makofi. Ehe, basi. Haya, karibu mrembo. Kutoka damu puani na sehemu nyingine za waziwazi, piga makofi. Ehe. Kaka mkuu. Maumivu makali ya kichwa, makofi. Ehe, ana mtu wa ziada. Haya, pale kaka, dada mrembo wangu yule.
Shida ya kinyesi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.